Kwanza nikupe hongera mjomba.
Sawa sawa.
Mimi napenda sana lifestyle yako. Nadhani hata Diamond siku ambayo ulienda kumtembelea alikwambia anapenda sana. Ngoja nimalize mjomba. Anapenda lifestyle yako. Actually hata sisi pia unatumotivate. Kuna watu wanakuattack kwenye mabaya, lakini kuna mema ambayo unayatenda kwenye jamii, sisi binafsi tunafurahi vipaji.
Sawa sawa.
Neno la Diamond kuzungumza kwamba kaka, mimi nakufuatilia kila siku, vitu unavyofanya nyumbani kwangu wanajua kabisa hilo.
Labda nikwambie, nilijisikia faraja.
Ulijisikiaje?
Mtu mkubwa ndio mwenye mziki wake ujue. Kwa hiyo lazima umsikilize. Oya, kuna watu kibao wameenda pale hawajapewa maua yao. Kanipa babu maua yake. Babu nakukubali, babu wewe unanifurahisha, babu siwezi kulala bila kuangalia peji yako. Na maana ni mkweli, Diamond katokea maisha magumu, nadhani mnaona. Kwa hiyo lazima apende maskini wenzie, atukubali. Mimi niko lili kimaisha. Prado kama ili mwingine angelinga, anajishaua eleni huku na huku kama Cisco. Kwa hiyo lazima nikubali mdogo wangu Diamond Platnumz.
Mmoja wa comment yake alisema hivi, katika watu waliokuja kunitembelea siku ya leo, katika furaha yangu ambayo nimeipata furaha ni kutembelewa na wewe.
Na babu. Anajua babu sina maneno kuntu. Na alimasi, yani maneno yangu ni alimasi. Sababu mimi napenda ukweli. Labda nikwambie, Diamond kwanza anatakiwa apewe ufalme kwa sababu wasanii wote wametokea kwake. Cha kwanza hicho. Ndio kila siku mimi napiga kelele na hilo. Kwa hiyo lazima aheshimike yule. Watu wote wanatembea magari ya kifahari, wanaenda Maulaya, wamekuwa matajiri kupitia Diamond. Ina maana Diamond angekuwa na roho mbaya wale wasingeonekana mpaka leo, lakini kawapa neema, nendeni mkafanikiwe, mmetokea kwangu na mtakuwa matajiri. Hawamzidi yeye, lakini watakuwa matajiri wa kawaida. Ndio hivyo, sio hao wanapanda mandege, wanamaliza na majumba yao. Diamond angewafunika wale wangekuwa na majumba, wangekuwa na mali, wangeonekana. Kwa hiyo Diamond wa kuheshimiwa kwenye ulimwengu, nchi nzima Tanzania, yeye ndo katoa vipaji.
Sawa. Siku ya jana nadhani kuna vitu vingi mjomba ulijifunza baada ya kumuona mjukuu wako amemleta kitukuu, yule unamuita kitukuu chako.
Kitukuu changu
Nadhani alikupokea alivyokuona alifurahi sana.
lazima nipokee. Unakumbuka watu waliletaga maneno katikati hapo.
Ndio nataka tuende huko. Watu walizungumza mengi sana kwa mjukuu wako, lakini wewe ulisema mjukuu wangu mwacheni. Unakumbuka kwenye msiba wa babake Meja Kunta ulituambia wale hawezi kuachana. Kama utabiri hivi ulikuwa na utabiri kabisa kwamba bwana nyinyi waandishi wa habari msiwachonganishe wale.
Wewe. Sasa wewe kweli unavyomwona Zuchu anaweza akamwacha Zuchu mtoto wa Kiislamu, Diamond mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo vitu vyao ndo yawe na heshima. Basi tu walimwengu na wanavyomwongelea Diamond au Zuchu ndo wanazidi kumpeleka juu juu. Yaani siku zote watu fudenke, maadui wanavyozidi kubwabwaja, kutubezi. Maana ukimbezi Diamond yeye umenibezi mimi. Ukimbezi Zuchu yeye umenibezi mimi babu naumia. Na ndio maana mimi haraka haraka bila Diamond kujua mimi nishafatua mtandaoni na waangamiza maadui. Kwa hiyo ndo wanazidi kutupeleka mbali. Angalia baraka alopata Diamond. Wangapi wanajifungua? Hatusemi kwa mabaya, tunasema kwa uzuri. Lakini anapendwa na wengi, anapendwa na jamii, anapendwa na nchi nzima. Sio umeelewa? Hata yule adui roho inamuuma. Kwa nini anapewa upendo ule? Hamna, ni baraka za Mwenyezi Mungu. Yaani ile ni dua za Mungu. Wangapi kwani wana majina? Mbona hawafikiriwi hivi? Ile ni dua ya Mungu. Diamond ni mtu wa watu, na Diamond ndo alofanya mziki wa Tanzania uonekane Ulaya. Sasa kwa nini asipendwe? Yeye ndo kafanya mziki ujulikane Tanzania. Samahani, maiki yako nenda.
Mjomba, ngoja la kumalizia. Hapa tumeona comment zako nyingi, unatamani watu waendelee kumpa heshima yake Diamond. Unamwambia nini huyu msanii ambaye leo hii unaenda kumuintroduce kwenye jamii, kwa sababu hawa wanakuaga wanakuwa wakubwa wanaanza kudharau watu. Mjomba, ulimleta Lema na umemfunza vizuri Lema mpaka leo hii hajawahi kuvunja maadili yako.
Yuko vizuri mdogo Lema, anapambana na anaongelea vizuri mitandao.
Huyu nao umemwandaje kwenye maadili?
Huyu namwandaa naye atakuwa mkubwa kwa sababu ana nidhamu. Nikwambie kitu mdogo wangu, mziki nidhamu. Mtu akikubezi fanya wewe cheka. Kwa sisi Waislamu tunasema kuntu jalikun, mtu akikutukana furahi. Sijui umenielewa? Baraka za Mungu. Yaani mtu akikutusi akikuongelea mabaya ni ibada kwako. Yaani wewe tayari pale Mungu anakulinda malaika. Sijui umenielewa? Na utazidi kuishi. Siku zote kinachoongelewa kibaya kinaishi. Umuone Diamond anazidi kuwa bilionea.
Yeah.
Si unaona? Kutu kuna mtu mmoja Fudenke sitaki kumtaja, kichwa mviringo. Roho imemuuma. Anaka wewe mtu mjinga wewe. Jibu utalipata kichwa mviringo.
Kwani kichwa mviringo nini kimemuuma zaidi?
Si watu waangalia mjukuu katoka, nimeletewa kitukuu. Nesi alikuwa anataka sana watu wakae mbali. Mungu wewe.
Waachane.
Hivi wewe unaishije wewe baba? Wewe baba umerukwa akili eh? Kwa nini unapenda sana matatizo kwa wenzio? Upendi amani. Unajua Mwijaku ni mbea. Mwijaku anachukiwa na jamii, nyie hamjui tu. Yule baba watu wanamchukia kwa sababu yeye anapenda maugomvi, anapenda maisha ya watu yawe yako kishari. Sasa kaumbuka.
We.
Kaumbuka. Oya, pale yenyewe mjukuu wangu Zuchu ananiambiaje?
Babu, bado nakuletea mjukuu mwingine. Huyu akianza kutembea tu anakuja mwingine. Nikamwambia Zuchu punguza kasi. Unawake Mungu pale kaongea mbele ya mume wake Diamond. Babu, huyu akishaanza kukimbia tu kutembea miaka miwili namleta mwingine. Nikamwambia waumie.
Waumie.
Sasa huyu mwingine mchango wake si ndio balaa, anapewa nyumba. Maki huyu kapewa dola. Huyo mwingine anakuja mjukuu wangu kwa Zuchu anapewa nyumba. Yaani mtu tu anakuja pale sana anampa nyumba Mbezi.
Baby, mwenzako naogopa kupenda, nilishapenda moyo wangu kaumizwa. Mwenzako moyo wangu mwepesi, ukishatendwa sikawi kuliaga. Mwanzo nilifanya kosa kumpa bucha fisi alinde, kilichonikuta sara kwangu nalia mwenyewe nikulize baby.
Haya. Weka vitu.
Oh sweetie, niahidi kama kweli unanipenda mimi, mwenzako wananiita mshamba mapenzi.
Weka ngoma, weka ngoma. Weka ngoma. Wasanii wote wanaimba mapenzi, kasoro wewe tu.
Nimefall in love, hata kama wakasema kwako chizi, I don't care.
Haya. I don't care imo.
Najua watasema mengi kwako sikufai wakiongea. Nimefall in love, hata kama wakasema kwako chizi, I don't care.
Ah, I don't care hiyo.
Najua watasema mengi kwako sikufai wakiongea. Sikiliza hiyo. Saluti kwako the Big Dada Skyronje. Haraka mare designer kajembe skutaji undani ilibidi kapiga maniga saba saba ndo kodi vaibu vaibu
Oya. Kasoro wewe tumo. Shamba kichogo wewe. Kasoro wewe tu mtufudenke. Basi mwanangu hicho kionjo tutafuteni Silk Club, YouTube goma lote lipo naambiaje?
Ya. Kama walivyoona, napenda kuwaambia kama mziki upo na vipaji vipo na mjomba ana support na mimi ndo msanii wake, kwa hiyo inakuwa unyama sana mwanangu, pande zote tunapatikana, inakuwa poa sana
Oya, vipaji vipo. Alafu oya, mziki unoanza oya. Msiamini mziki uko sehemu moja, mziki uko kila sehemu.
yeah.
Basi tu watu wamekuwa wamejifukia, lakini wakifufuka nyinyi wenyewe mnasubiri watu wa shamba. Mziki uko YouTube wapi?
Huko YouTube platform zote unapatikana.
Haya, wewe kuweza.
Yeah, moya.
Na kila ukisikiza mziki unalipia pale 300, 200, 100, dola 100 tayari lazima kwa matajiri mshamba.
Yeah.
Sasa bwana, mimi nimepata nafasi leo kwa sababu mjomba amenipigia simu na ameniambia bwana, njoo mjomba nyumbani na kitu changu kipya. Nikasema si mbaya nije nione hiki ambacho kinaendelea. Kwanza mjomba Dotto, kwa nini unapenda kuangalia vipaji vipya zaidi?
Ngoja nikwambie vipaji hivi ndio vinasaidia. Ndio watu wanazidi kuamka. Hawa wana kitu, sema watu hawana watu wa kuwaongoza. Kwa hiyo ndio wanakuja kwa babu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi ataitwa kwenye redio huyu.
We
Lazima aitwe. Wasafi itamwita, UFM itamwita, sijui yule mdogo wangu Lichi nani yule Bisho nani, Lichi Msafi atamwita.
kilicho msafi
Sikamuona yuko na babu. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hivi vipaji sema tu watu wameamua kuvizika, wana roho mbaya. Kwa sababu wao tayari muziki yao ishakuwa tena watu wazima. Watu wanakuwa na watoto. Sio hata tufudenga kipanda jukwani watu hamna. Tunasikiliza sima influencer, watu wanakuwa na watoto. Watoto wana kasi, watoto wana vitu vingi kichwani. Mtu anang'ania tu, wewe ushapataga tulia. Sawa. Wache watoto waonekane. Hata mimi babu naona nitaenda atokea Dottomagari mwingine.
mwingine kabisa.
Babu nitadrop kwa sababu umri unaenda. Ndio maana mapema sasa nimeichagulia shamba langu Bagamoyo, miwa nini, mivinje, maisha yanaenda.
Sawa. Dotto, wale watu wakawa wanajiuliza maswali. Ulimsupport sana mdogo wako Dula kwa kipindi kikubwa sana.
Yeah.
Dula amekuwa na maisha yake sasa hivi. Huyu kijana ameingia kwenye singeli na ni mziki ambao watu wanasema ni mziki ambao unatambulisha Tanzania. Una neno gani la kumzungumzia kwa sababu ameingia kwenye singeli watu wakaona labda
Labda nikwambie huyu kaja na vitu vingi ambavyo tofauti na vitu tulivyovizoea. Kwa hiyo lazima aonekane na ataenda mjini. Singeli kila siku inaibuka. Kwa hiyo ana maneno yake kuntu ambayo kichwani. Na maana paka kaamua mziki kaona mbali, kaona mimi seremala siwezi. Sijui unaelewa? Kwa kama Isa magari, Issatambuu kuuza magari hawezi, yeye ana mziki. Kwa hiyo analilia kipaji chake na ndo ndoto yake. Unaona Dulla Makabila alikuwa anashinda mitaani tu. Sasa hizi star mkubwa. Yeye ndo anaongoza Singeli. Kwa hiyo ndio kwa hivi hivi. Si bora hata Dulla Makabila alikuwa kachoka kabisa. Kichogo kama ni cha bamia. Huyu si mjanja kabisa akapendeza. Acha bwana.
Na vitu gani umeviangalia kwa huyu?
Vitu vingi sio nyimbo yake anapopiga. Nyimbo kapiga vizuri tu. Alafu bahati nzuri wasanii wote wanaliaga mapenzi. Unaye Sharubaa huyu. Kaimba mahusiano. Unapenda mahusiano, kaingiza donkea. Vitu vingi anavyo.
Je, babu wewe mara nyingi unakuwa unazungumza Kiingereza ambacho watu wengi wanafurahiwa nacho. Msanii wako ulimsaidia baadhi ya mashairi kuandika kwenye nyimbo? I don't care.
Sio I don't care ndio nimegundua.
Maana yake ni
Kairudi hivi ni nini I don't care?
I don't care ni mimi sijali hata kama wakiongea, yeah, mimi sijali.
Wewe ndio sio kama mimi. I don't care usijali.
Yeah.
Jamani kweli mnaangalia I don't care ndio maana yake usijali.
Wasomi haya.
Wasomi kapatia? Mimi si nitaona comment.
Sawa, sawa. Mimi nataka cha mwisho kuambia mashabiki zako Dotto. Najua huyu sasa hivi ameshaenda kuwa star. Yaani kama Diamond anavyosema nikikushika umekuwa star, ukishikwa na Dotto umekuwa star.
Umekuwa star.
Hebu
Labda nikwambie Mungu atakusimamia. Jitahidi sana kila siku upate nyimbo mpya. Ukikaa tunga nyimbo, kula ugali wako dagaa, piga mistari yako, kaa studio, tafuta nyimbo mpya. Basi.
Bwana Dotto, maliza na watu wanaokusema vibaya. Umeshawamalizia kile jambo lako na wanaokusema vibaya.
Labda nyewe mnaonisema vibaya ndo mnazidi kunilinda. Unajua ukisema mabaya ulinzi huo. Sio, umenielewa? Yaani ukiona watu wanakubezi ujue ni ulinzi. Yaani wao ndo wananilinda mimi kwa maneno yao.
Kwa maneno yao.
Kwa hiyo mimi nakushukuruni, endeleeni kunibezi babu na yani si nisemeje. Oya, tupo sana game gumu hili. Oya, hii season na kama hii season unajua ya Mwingereza, utawala wa Mwingereza ndo huu. Jibu mtalipata.
Sawa, msanii, nataka kumalizia. Dotto amechukua nafasi kubwa sana kukuamini. Wewe una neno gani la kumshukuru mjomba, lakini pia kumwahidi kwamba hutomwangusha?
Ya, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa juhudi zake mpaka leo amefanya nimekutana na Babu Dottomagari. Na napenda kumshukuru pia Babu Dottomagari, ameongea vitu vingi sana kunizungumzia mimi. Kwa hiyo hata mimi nimesimama hapa mbele ya mashabiki wanaona, na namuahidi pia Babu Dottomagari sitomwangusha, sitomwangusha siku zote.
Usiniangushe. Na show zote zikipigwa za wasanii wakubwa nakuita. Ni babu nasikilizika kwenye hii dunia.
Sawa. Sawa.
Kasema.
Nikisema tu huyo apande jukwani unapanda.
Babu kasema, babu kashamaliza.
Sawa. Sawa. Show yoyote unaisikia unataka kupanda niambie tu babu yule. Mimi wasanii wote familia yangu.
Sawa.
Babu kamaliza.
Bongo Trendy TV.